Kwanza ni mtu wa gym gym, shepu ndo linanipa wazimzimu. E bana, karibu sana mtazamaji wa channel yako pendwa Elly Media. Kazi yetu aga ni ile ile tu, kuweza kuunlock yale ma entertainment yote makali ambayo yanafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Kazi yako kama ni mgeni, tunaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utabonyeza tabadilika rangi kutoka kwa red mpaka yatakuwa colorless. E bana, in case you don't know, Harmonize Hamonenga Jeshi Tembo, CEO wa record label ya KMW, pamoja na mwanadada Kajala Masanja, Kajala Frida, moja kati ya wadada ambao wameweza kukitumikia vizuri kiwanda cha Bongo Movie mpaka this time around, ni watu ambao wana heshima yao kwenye kiwanda cha Bongo Movie. Sasa in case you don't know, Harmonize pamoja na Kajala kwanza wote ni watu wa gym gym. Unabidi ufahamu ni watu ambao wametokea kupenda mazoezi ya Harmonize pamoja na Kajala ambaye amezaliwa siku ya tarehe 22 ya Julai ya mwaka 1980. Kwa hiyo ni kapo moja ambayo inapenda mazoezi, yani ukiangalia kwa mbele hivi labda Kimarekani Marekani unaweza ukaifananisha labda na kapo ya mtu mzima Offset pamoja na Cardi B. Offset ambaye tunamfahamu kwa jina la Kiali Kendrick Cephas aliyezaliwa mwaka 1990 akiwa anaunda kundi la Migos ambalo anapatikana yeye pamoja na mtu mzima Quavo pamoja na Takeoff. Kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mara nyingi mtu mzima Offset pamoja na mpenziwe ambaye anafahamika kama Cardi B ambaye aliingia kwenye mahusiano ya kimapenzi toka mwaka 2017 na mtu mzima Cardi B ambaye tunamfahamu kama Belcalis Marlenis Almanzar Cephas aliyezaliwa Oktoba ya 11 ya mwaka 1992. Mpaka this time around mdada huyo ana takriban miaka 29 aliyezaliwa huko New York, Marekani. Huonekana mara kibao yeye pamoja na mpenzi wake wakienda kufanya workout tofauti tofauti kwa maana ya mazoezi. Sasa mapema hii leo mtu mzima Rajabu Abdulkaal, namzungumzia mtu mzima Jeshi Tembo, kijana ambaye amezaliwa siku ya tarehe 15 ya mwezi wa tatu ya mwaka 1994 kule eneo ambalo anafahamika kama Chitoholi, Mtwara. Mapema hii leo kama tunavyofahamu, this time around yupo kwenye kampeni ya kuweza kutengeneza mwili wake. Mwaka jana watu wengi waliweza kwenda mbali na kusema kwamba Harmonize anafanya vizuri kimuziki, lakini mpaka this time around nyama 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 uzembe kwa maana ya kitambi na nyama nyingine za mwili zinazidi kuongezeka na watu wakaweza kumpa kichambo kibaya kupitia katika mitandao ya kijamii. Harmonize ameona sio kesi, ameamua wajibu kwa vitendo kwa ajili ya kwenda gym, na tunafahamu pia yupo kwenye kampeni kubwa ya kuweza kumrudisha mwanadada Kajala Frida, Kajala Masanja ndani ya himaya yake kwa maana ya himaya ya KMW, kwa maana ya Konde Music Worldwide. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mapema leo mtu mzima Jeshi Tembo, CEO wa record label ya Konde Music Worldwide, ameweza kutupia picha kupitia katika ukurasa wake wa Instagram ambayo mashabiki wake wengi wameweza kuzua maswali kwa kile ambacho ameweza kukiposti na kumuuliza kwa nini hatujakuona ukiwa na mwanadada Kajala Masanja, Kajala Frida, moja kati ya watu ambao wana ushawishi mkubwa hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. Na picha hiyo ambayo ameitupia mwanadada, I mean mtu mzima Harmonize Hamonenga Jeshi Tembo ambaye ameitupia kupitia katika ukurasa wake wa Instagram, watu wengi wameweza kuchangia maoni yao, na kikubwa maoni hayo mengi yalikuwa yanalenga kwa Kajala. Harmonize baada ya kuwa ameposti picha hizo ambazo zinamuonesha akiwa anafanya mazoezi, akawa ameweka na emoji ya tembo. Watu wengi wameweza kupita pale na kuweza kudondosha comment zao. Mtu mmoja akasema hata upige gym aje upati Kajala kaweka emoji za kucheka. Huyu kasema ndovu, afu kaweka emoji za fire. Huyu mwingine kasema kapigane na Rhino. Huyu bila shaka alikuwa anamaanisha yule moja kati ya vijana ambao wanaunda kundi la The Mafik, namzungumzia mtu mzima Black Rhino. Ni mmoja kati ya watu ambao waliomba pambano na mtu mzima Harmonize, lakini mpaka this time around hajajibu kitu chochote. Mtu ambaye anafahamika kama Goodluck TZ kasema Konde, kaweka emoji za kucheka. Huyu mwingine kasema mwanaume kunywa, sitaweza kusoma hii comment. Sitaweza kusoma comment, sitaweza, baadhi ya comment haziwezi kuruka hewani. Mwingine kasema kijana mwenye roho ya kipekee sana. Huyu kasema tembo.
Huyu kasema baadhi ya comment ni matangazo, wengine wanaweka maneno ambayo sio mazuri. Huyu kasema jeshi, alafu kaweka emoji za fire. Huyu kasema tembo, huyu kasema nakubali, huyu kasema tembo, huyu kasema mengi ni matangazo, mengi ni matangazo. Huyu kasema tembo wa nchi, huyu kasema jeshi, huyu kasema moto sana. Hizo ni baadhi ya comment ambazo zimeluka kupitia katika ukurasa wa Instagram wa mtu mzima Rajabu Abdulkaal, CEO wa record label ya Konde Music Worldwide. Moja kati ya kitu pia ambacho kinaweza kutrendi kinoma noma mapema leo kuhusiana na Harmonize pia kwenda mazoezi ni mtu mzima Revocatus, mtu ambaye anafahamika kama Revocatus Kipando, wengi tukimfahamu kama Baba Levo, pia ni mmoja kati ya watu ambao wameomba pambano. Tunafahamu Baba Levo ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa against na mtu mzima Harmonize, Harmonenga Jeshi kwa vile vitu ambavyo wamekuwa wakivifanya. Sasa kikubwa ni kwamba wameweza kuomba pambano na mtu mzima Harmonize kuona kama anaweza akajipima. So let us wait and see tuone, je, Harmonize ataweza kukubali kupigana na Baba Levo kama ambavyo Baba Levo amemwambia Harmonize kwamba ajichanganye? So let us wait and see tuone kitu ambacho kita happen this time around. Alafu mwisho wa siku kama kutakuwepo kuna story yoyote pia nitakufanya kazi ya kuweza kukusogezea na kile kitu ambacho kinazidi kuhappen ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. Mtu mzima Ibrahim Nampunga, wengi tukimfahamu kama Ibra, ambaye amezaliwa mwaka 1998, ni mmoja kati ya watu ambao this time around anatajwa kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na mwanadada Miriam Odemba, lakini kutoka kwa Ibra mwenyewe hajaweza kuthibitisha ni kitu gani ambacho kinaendelea kuhappen kwenye maisha yake pamoja na mtu mzima Miriam Odemba, mmoja kati ya wadada ambao wana ushawishi mkubwa hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, lakini pia ni mmoja kati ya wadada ambao wameweza kuwakilisha Tanzania vizuri kwenye majukwaa makubwa ya fashion pamoja na urembo. Hasa nategemea kwamba utakuwa na maoni yako, utayafanyaje maoni yako? Utandropshia maoni yako kwa comment section mwishoni mwa video hii, lakini kumbuka kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya watu ambao umeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni, utaona maandishi chini ya video hii bado ni mekundu. Utabonyeza, ukishabonyeza itabadilika rangi kutoka kwa red mpaka yatakuwa colorless, na yote kwamba tayari ushajiunga na sisi na yale mainfotainment yote makali ambayo unastahili kuyapata hapa Elly Media, utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuya access, kutokana kwamba sisi tumekuwa tukifanya kazi ya kuunlock infotainment zote kali ambazo zinafanya poa from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning. Na ule unyama wote mkali ambao umekuwa ukistahili kuupata tumekuwa tukikudropshia nao. By the way, shout out kwa kutoka ndani ya mipaka ya 254 Kenya. Mmekuwa ni wana ambao mmekuwa mkishow love, tuna appreciate the ambao mmekuwa mna show love. Love yenu inatufanya sisi tuende kujifeel energetic and motivated to our job na kuletea kile kitu ambacho umekuwa ukistahili kukipata. Gana no more wasi baraka and say thank you, ni kwamba mimi na sign out. Boom shakalaka.